Anakusalimia.
Pigia Yesu makofi. Amen. Naona utukufu wa Mungu umeongezeka kweli kweli. Amen. Haleluya. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali cha kuweza kufika mahali hapa tena siku ya leo katika madhabahu ya Bwana. Kwa muda mrefu sikuwepo. Na wiki ya mwisho iliyopita nilikuwa Manigana. Bwana asifiwe sana. Ya, kulikuwa na mkutano kule wa siku 7, ijapokuwa kulingana na changamoto za hapa na pale, mimi nilienda Alhamisi. Bwana apewe sifa. Watu wa Manigana wanawasalimia sana.
Amen.
Amen. Tumemtumikia Mungu huko pamoja na kupokea taarifa mbaya tukiwa kule, lakini bado Mungu ni mwema. Mungu ataendelea kutupigania. Amen.
Amen.
Baba yetu japo anapitia changamoto, lakini endelea tu kumwombea. Amen. Yesu ni yule yule, habadiliki jana, leo na hata Milele.
milele.
Amen. Haleluya.
Amen.
Baba, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele ya kanisa. Mungu akubariki sana. Pia niwashukuru wazee wa kanisa kwa kuendelea na kazi. Amen. Tumeitwa na Yesu kufanya nini?
Kazi.
Kazi. Yaani maneno maneno achana nayo, fanya kazi. Amen. Kwa nafasi yako. Siangalie mtu, fanya. Wanakwaya, Mungu awabariki sana. Jana mchungaji akaniambia kwamba kuna watu wengi ambao wameokolewa kupitia wanakwaya. Mungu awabariki, hiyo ndiyo kazi. Amen. Yaani wewe mwenyewe hapo ulipo unaweza, usitegemee mtu mwingine. Usimtegemee Ibrahimu kwamba angekuwepo Ibrahimu angehubiri wewe. Nani kakwambia? Hata wewe unaweza. Haleluya. Yes. Mungu anatumika na mtu yoyote aliye tayari, siye aliye na uwezo wa, aliye tayari. Haleluya. Mungu anaweza kutumia hata katoto kadogo na akafanya mambo makubwa kuliko mtu yule ambaye wewe ulikuwa unamtegemea. Angekuwepo fulani anaweza. No. Kwa Mungu hatuko hivyo. Amen. Haleluya. Fadhili kwaya mbarikiwe kwa kazi njema. Efeso kwaya mbarikiwe kwa kazi njema. Samaria kwaya acheni uoga. Samaria mpo? Ni kazi, kafanyeni kazi, msiogope. Bwana apewe sifa. Ni kwenda Yesu mnaye atawasaidia. Haleluya.
Amen.
Amen. Basi ni asubuhi njema, tutaenda kujifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Nitasoma mwenyewe kwanza. Mhubiri sura ya 8, no, sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Sema amen.
Amen.
Maombi ya kuombea neno yameshaombwa na Mungu yuko hapa. Amini hivyo, Yesu yuko hapa atakuhudumia. Sema amen.
Amen.
Kichwa chetu cha somo kinasema hivi. Kinasema hivi: usimuache Yesu.
Kwa sababu ya changamoto za watumishi wa Mungu wanazopitia katika maisha yao ya kimwili. Usimuache Yesu kwa sababu ya changamoto za watumishi wa Mungu wanazopitia katika maisha yao ya kimwili. Waandishi, tuko pamoja? Somo linasema hivi: usimuache Yesu kwa sababu ya changamoto za watumishi wa Mungu wanazopitia katika maisha yao ya kimwili. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza, watumishi wa Mungu ni watu wanaoaminika kuwa wako karibu na Mungu zaidi ya mtu mwingine. Mbili, watumishi wa Mungu ndio wanaosimama kukufanya wewe uimarike kiroho. Tatu, watumishi wa Mungu ndio wanaokufanya wewe uijue njia ya kumtumikia Mungu. Nne, watumishi wa Mungu ndio waliokuombea kutoka kwenye changamoto zako na ukavuka na ukajiona uko salama.
Amen.
Sasa pasipo kujua ama kuelewa, hawa watumishi wa Mungu sio miungu wala sio roho wala sio malaika, nao ni wanadamu kama wewe, wanaumia kama unavyoumia wewe, wanalala kama unavyolala wewe, wanalia kama unavyolia wewe, wanacheka kama unavyocheka wewe, na wanaugua kama unavyougua wewe, na wanapata kama unavyopata wewe, na wanakosa kama unavyokosa wewe. Ila tu utofauti, hawa ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Nitaweka mfano. Askari anapovaa mavazi yake ya kiaskari, anakuwa na utisho fulani mbele ya raia au katika jamii, kulingana na mavazi aliyovaa na cheo alicho nacho. Mpaka mtu akikutana na askari kwanza anatishika kidogo, lakini baada yule askari ni mwanadamu kama wewe, alizaliwa kama ulivyozaliwa.